Yes, karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV, the brand of East Africa. Ni siku nyingine tena tunakutana hapa kwa ajili ya kupashana habari mbalimbali za kimichezo ambazo zinakuwa zinajiri na kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Karibu sana uweze kuungana na familia hii kubwa yenye maelfu na mamia ya watu ambao wametuamini na wametupa dhamana tuweze kuwatumikia, tuweze kuwapa kile ambacho wanastahili kukipata kutoka hapa kwetu. Bwana Haji Manara leo tunaye, ni siku nyingine tena ameamka na jambo lake. Yeye ameamka na maafisa habari wa virabu, lakini pia ambao wamekuwa wakisema Dar es Salaam Young Africans vibaya, na amewapa vidonge vyao kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameweza kurusha madongo hayo na kusema nchi hii ishapata na inao maafisa habari mahiri mno wa vilabu na wanaofanya kazi nzuri ya kupongezwa, lakini imejaliwa kuwa na msemaji mmoja tu wa football, Eli King Bugatti. Kiufupi tushapata na tunao media officers wengi, lakini msemaji ni mmoja tu. Na semaji leo limepapatua wanaowaonea wivu Azam FC na Singida Fountain Gate. Iweje waone hizo timu ni matawi yetu, ili hali wao ndio timu tulioipakata mara nyingi zaidi duniani? Kwa nini walie nongwa wivu wa nini ndugu zangu? Huyo ni Haji Manara ambaye anauliza wivu ni wa nini? Lakini pia comment za wadau zinasema nini? Watu wamefika kwenye comment section na kucomment. Huyo anasema kwa hiyo Mashina FC au vipi? Lakini pia huyo anasema ni sawa, ila na Yanga ndo timu iliyofungwa mara nyingi na Simba, na Simba timu iliyofungwa zaidi ni Yanga, kwa maana hiyo vice versa is true. Anasema Bugatti, wewe ni msemaji mzuri na handsome boy, tatizo unakosea kwenye kuchagua wake, ila safari hii nioe mimi. Okay, sawa. Huyu anasema msemaji ni wewe tu Bugatti, na ndo nayekufahamu, au wengine pita kule, bado mchezaji bora. Okay. Anasema usipomtaja mumeo mnyama usikii raha zungu. Lakini anasema mbona wao tawi lao Coastal da Makolo wanaonea wivu wenzao hadi kufungwa. Yes, hizo ni comment za wadau kwenye section ama kwenye andiko ambalo Haji Manara ameweza kuliandika. Huyo anasema ndugu yangu wewe ongea sana, ila kuifunga tena Simba ni ndoto, kipigo kipo pale pale hata usemaje. Anasema anatokea Tanga. Okay, sawa, unatokea Tanga bila shaka Dina. Okay, sawa. Yes, comment ni nyingi, watu kila mmoja amekuwa akiposti kile ambacho anaona kinafaa na okay, sawa sawa. Okay, huyu anasema unajitekenya mwenyewe alafu unacheka wenzako ameleta mafanikio kwenye club, wewe ulikuwa na makelele tu. Unasema hapo umekosea kidogo, ile sio Simba, inaitwa Mwakalobo FC. Haji naweza kuzungumza na kujenga hoja sawa sawa, yani mtu kama kuelewi wewe basi hiyo atakuwa Dunduga I say. Yes, hizo ni comment kutoka kwa wadau mbalimbali wa soka kwenye comment ya Haji Manara kwa kile ambacho ameweza kukizungumzia. Endelea kubaki na sisi kwa ajili ya taarifa nyingi zaidi za kimichezo ambazo tutakuwa tunazileta kupitia hapa Mashushu TV, the brand of East Africa.